Kwa hivyo kaunti inahitajika kuwajibika.
Na vijana nchini wameshauriwa kutafuta mipango mipya ya kujiwezesha ili kujimudu kimaisha badala ya kutegemea serikali kikamilifu kutoa suluhu za ajira. Akizungumza wakati wa sherehe za kuadhimisha miaka 15 ya BF Suma, mwakilishi wa mauzo nchini ambaye pia ni rais wa kikundi hicho Susan Onyancha aliwaleta pamoja wajumbe zaidi ya 4,000 kutoka Kenya, Uganda na Tanzania. Amesema kuna haja ya vijana kujifunza taaluma mbalimbali ili kuwapa msukumo tofauti utakaowasaidia kupata riziki.
We are marking the new dispensation for the next 10 years in Kenya in terms of empowerment, in terms of employment, and in terms of empowering the youth to know that they cannot depend on the government. The government doesn't have enough people. Actually, as I speak, I look at the bottom-up approach because everybody who I have partnered with has had a story to tell. If I look at the leaders behind me, both Uganda and Tanzania and other countries, they were found in the streets, hawking. And that is what we want. We want dependence, we want to have independence from looking for jobs. Here we have over 80,000 Kenyans in Kenya today who have said yes because I dared to believe in what I hadn't seen. We emphasize and we understand that the economy in Kenya is doing not so well, but we are confident that these empowerment programs that we are running can create jobs to the tune of 100,000 Kenyans in the next 2 years. 100,000 Kenyans in the next 2 years.
Siku chache baada ya waziri wa elimu Ezekiel Machogu kuziamrisha